21. Hii ni Simamia TV Wiki Ripoti. Msomaji wako ni mimi Goodluck Christopher. Miongoni mwa taarifa tulizonazo katika wiki hii ni pamoja na mto unaogawanya Tanzania na Burundi uko hatarini kukauka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni asubuhi na mapema, Simamia TV imefika hapa katika mpaka wa Tanzania na Burundi, Kabanga, wilayani Ngara mkoani Kagera. Katika mwezi huu wa 11 mataifa 26 yalikutana pale Scotland kwa ajili ya kujadili ni jinsi gani wanaweza wakapata mustakabali wa kudhibiti mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Na hapa katika mto huu ambao ndio unaogawanya Tanzania na Burundi, ambapo ni hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, ni kwamba tumefika hapa ambapo miaka ya 80 mto huu mtu alikuwa hawezi kuvuka kutoka upande mmoja na kwenda upande wa pili wa nchi isipokuwa alilazimika kutumia mtumbwi kuweza kuvuka mto huu. Lakini kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ni kwamba mto huu kwa miaka hii ya 2020 na mto umekuwa ni mdogo kiasi kwamba watu wana uwezo wa kuvuka bila hata kutumia mtumbwi wala bila kutumia kifaa chochote, bali wanaweza kuvuka hata kwa kutumia miguu. Na maeneo ambayo yalikuwa mto kipindi hicho kwa sasa yanatumika kwa shughuli za kilimo. Hii inatuthibitishia ni kwa kiasi gani mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri mto huu na yameathiri mazingira ya eneo hili. Majina yako naitwa nani?
Mimi naitwa Jafet Joakim,
Jafet Joakim kutoka Tanzania, sehemu gani?
sehemu Lemera chuoni, chuo cha maendeleo Lemera.
Na huku tunaona uko mpakani mwa Tanzania na Burundi, ni shughuli gani ambayo imekuleta hapa?
Mimi nimekuja kununua miche ya miti mkaitusi.
Tunaona sasa hapa tulipo miaka ya 80 palikuwa pana mto, lakini sasa hivi mto umezidi kuwa mdogo, ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili jambo nyinyi kama Watanzania na watu ambao mnaishi hapa mpakani wilayani Ngara, mnalichukuliaje hili?
Tunalichukulia kama tulivyolikuta na sisi, kwa sababu hata wa zamani walioyakuta ni mengine na sisi tunayoyakuta ni haya haya.
Na kama mto unazidi kupungua sasa, mnazaa watoto, mtakuwa na wajukuu, lakini mwisho wa siku pengine unaweza kukuta mto umekauka kabisa. Ni mambo gani au tahadhari gani mnayochukua ili tatizo hili lisiwe kubwa kwa kiasi hicho? Kwa sababu tunaona hata mataifa mengi yanazidi kutafuta mikakati kwa ajili ya kutatua changamoto hizi za matatizo ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Natakiwa tuboreshe mazingira,
Kwa kuzingatia vitu gani hasa?
upandaji miti na kuboresha mazingira yasiwe mabaya kama kupanda miti na wakulima wasizidi kulima chemichemi za maji.
Shule ya msingi Nyabisindu iliyopo katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera imechukua nafasi ya mwisho katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 katika wilaya hiyo. Tujiunge na mwenzetu Shukuru Maisha kwa taarifa hiyo.
Na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na taarifa za matokeo ya darasa la saba katika wilaya ya Ngara iliyoko mkoani Kagera. Mwaka 2021 ni shule 75 zimeshiriki mtihani wa darasa la saba katika wilaya hiyo. Na shule ya msingi Nyabisindu iliyoko katika kata ya Kabanga imeshika nafasi ya mwisho na matokeo yake yakiwa kama ifuatavyo. Hakukuwa na alama A, alama B ziko 3, alama C ziko 17, alama D ziko 29, lakini pia hakukuwa na alama E. Huku wanafunzi walioshiriki mtihani huo wakiwa ni 49 kwa idadi yao ya darasani. Hata hivyo, shule ya msingi Prince English Medium ambayo inamilikiwa na mtu binafsi imechukua nafasi ya kwanza katika wilaya hiyo huku matokeo yao yakiwa kama ifuatavyo. Alama A ziko 24, alama B 17, alama C, alama D na alama E hazikuwepo. Na wanafunzi walioshiriki mtihani huo wako 41 kwa idadi yao kamili. Pia wanafunzi waliofaulu mtihani huo wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali ifikapo Januari mwaka 2022. Shukuru Maisha, Simamia TV.
Asante sana Shukuru Maisha kwa taarifa hiyo. Na taarifa nyingine inayofuata ni kwamba wakazi wa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania wako hatarini kutokana na jalala ambalo lipo katikati ya makazi ya watu.
Mwandishi wa habari, nakushukuru sana kwa siku ya leo kuweza kufika hapa mahali kama hapa. Ukiangalia cheki uchafu, angalia maji yanavyotiririka hapa, uchafu unazidi, eh?
Ukiangalia kabisa watoto hapo, miji kama hiyo tunaiona hapa ipo, maji haya yakitiririka na ni machafu, ukiangalia yakipita hapa yakimiksiana na uchafu, by the way yanaingia kwenye nyumba ya watu. Watoto wanacheza, wanachezea maji machafu. Angalia kabisa hivi. Tulikuwa tunamuomba mheshimiwa diwani ambaye ni Hafidh Abdalla atusaidie kwa hili dampo liweze kuhamishwa hapa.
Dampo hili yani inatupa shida sana. Maana makaratasi mengi sana na zagazagaa hapa, inakuwa shida kabisa yani. Maana upepo ukija yanaruka yanaingia kwenye miji yetu. Mvua hata maji unaona yanatiririka yanapita kwenye miji ya watu hapa. Hata watoto wanapata shida, maana unakuta wanafunzi wamepita hapa, watoto unakuta wameingia humu kwenye dampo wanaokota okota vyakula, maparachichi yameoza humu. Kwa hiyo.
Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wanaofanya shughuli zao katika mpaka wa Tanzania na Burundi wanatunishiana misuli kunyang'anyana abiria.
Ya changamoto zipo, na moja ni hususa bodaboda wa Burundi kuwa wanatoa abiria upande wa Burundi kunyosha moja kwa moja upande wa Tanzania, wanavuka mpaka tofauti na makubaliano tulivyokubaliana.
Na makubaliano yenu bodaboda wa Tanzania na wa Burundi yakoje?
Makubaliano yaliyopo ni wao kutoa upande wa Burundi kufikisha mpakani mwa Tanzania, na sisi tunatoa Tanzania, tunatoa upande wa mpakani mwa Tanzania tunaingia ndani ya nchi ya Tanzania.
Yaani mimi changamoto ambazo ninaziona kipindi kilichopita, mabodaboda wa Burundi walikuwa hawawezi kuingia kwa Tanzania na maboda wa Tanzania walikuwa hawawezi kuingia huko Burundi, ila ilivyokuja mabodaboda wa Tanzania waliwakubalia wa Burundi kuingia wapi? Tanzania, na sisi tukawa tumekubaliwa kuingia wapi? Burundi. Ila changamoto ambayo imeonekana kama vile watu wa Burundi wamefanyeje, yaani imekuwa kama vile dharau. Sasa akileta abiria ni lazima anaenda kule mpaka unajikuta anawaambia wengine mabodaboda wa huku sasa hivi tunawakomesha. Sasa hivi ninavyoona imekuja kama vile mabodaboda wa Tanzania wamepata hasira. Sasa ile hasira imewachukulia kwamba mabodaboda wa Burundi wasiingie huku Tanzania na mabodaboda wa Tanzania wasiingie huku Burundi.
Kufuatia uhaba wa alama barabarani zinazoruhusu wanyama hususan ng'ombe kuvuka barabara katika maeneo tofauti wilayani Ngara mkoani Kagera inapelekea kutokea kwa ajali.
Barabara kuu itokayo nchini Tanzania kuelekea nchi jirani ya Burundi katika maeneo tofauti wilayani Ngara inakabiliwa na uhaba wa alama za barabarani zinazoruhusu kuvuka kwa wanyama na binadamu, jambo linalowafanya wafugaji hao kupata changamoto katika kuvusha mifugo hiyo na kusababisha ajali. Siku kadhaa zilizopita, Simamia TV ilimshuhudia ng'ombe akilisababishia ajali gari la shule school bus linalomilikiwa na shule ya Prince English Medium katika eneo la Kabanga wilayani humo. Gari hilo lilipata madhara madogo madogo, na miongoni mwa matatizo hayo yaliyojitokeza ni pamoja na indiketa ya kulia upande wa dereva kuvunjika, taa ya kulia na ngao ya mbele kupinda. Hata hivyo, ajali za namna hii zimekuwa zikijitokeza katika maeneo tofauti wilayani humo, huku nyingine zikiwa haziripotiwi na vyombo vya habari. Shukuru Maisha, Simamia TV.
Na huu ndio mwisho wa Simamia TV Wiki Report, ambapo katika wiki hii tarehe 7 mwezi wa 11 2021 ulikuwa nami msomaji wako Goodluck Christopher. Niwashukuru wote ambao wamefanikisha wiki ripoti ambayo tumeifanya wiki hii. Unaweza ukaendelea kutembelea mitandao yetu ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV, lakini pia unaweza kutembelea website yetu ambayo ni www.simamia.com.